Moja kati ya producers ambao hawajawahi kuingia na Nandy studio alafu kazi ikatoka haieleweki.
The beat. Ndio. Yaani kweli.
Yeah, yani ukisikiza ngoma tu ya Nandy kianza na KIMAMBO, unajua hiyo imeenda.
On the beat. Mule mule.
Yule Bishosti asipofanya na KIMAMBO gomo kama linabuma hivi.
Aya, nina sisi.
Sio umeshashtukia.
Yeah.
Bwana, ya KIMAMBO mpaka sasa hivi umefanya ngoma ngapi na Nandy?
Kwa kweli ambazo zimetoka kama ambazo kuna ambazo kwa sababu
Zilizotoka tu.
zilizotoka ni nyingi, ni chache kuliko ambazo hazijatoka. Kwa hiyo nadhani zaidi ya 15, 10, sijahesabu.
Hayo ni makadirio ya haraka.
Sijahesabu.
Yaani mara kadhaa mimi nikisikiza ngoma za Nandy, KIMAMBO,
Nandy, yeah.
KIMAMBO on the beat.
Ni KIMAMBO, ni
KIMAMBO,
KIMAMBO on the beat.
KIMAMBO, ni KIMAMBO.
Au kuna wengine anasema bwana ile sauti itakuwa Nandy ndo kasema ile.
Ehe.
Eh.
Ni nani?
Nani alifanya?
Kuna dada mmoja yuko Dodoma lakini nishamsahau. Sababu ilikuwa muda mrefu kidogo.
Inabidi apewe maua yake.
Na akisikika unaweza kadhani ni Nandy.
Kwa
Mm.
Ni
sababu unajua pia watu wengi waga wanafikiri mimi, I mean mimi kwenye production nimeanza kusikia kwenye nyimbo za Nandy unajua.
Mm. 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 Mm.
Lakini mimi kwenye production nimeanza kusikia kwenye nyimbo ya Gigi.
Gigi ngoma gani?
Yule papa. Hey.
Kwenye kuitaja naona umepata ukakasi kidogo.
Mungu wangu anisamee.
Alafu mule mule mpwa.
Eh bwana.
With all confidence.
Kesho magazeti yanaandika mpwa ajitaja na mpapapa.
Mpwa. Nampa papa.
Eh bwana, wakati hiyo ngoma anakuja nayo Gigi.
Yeah. Mm. Eh.
Wewe kama mwanaume ulikuwa katika hali gani? Maana mimi nikisikia mtu kupewa papa sasa naanza kujadili papa.
Eh. Eh. Mafia Island ya.
To be honest, sisi idea yetu, sijui kwa nini watu wametafsiri hivyo. Unajua dunia watu sasa hivi watu wameharibika kweli vitu. Watu inabidi
Eh bwana. Yaani watu
Stress, stress.
mental problem is real.
wanajiongeza na vingine.
Yani
Sisi sasa tunaonekana tuna matatizo ya afya ya akili.
Tulio tafsiri.
Mashabiki.
studio, to be honest.
Mm.
Marioo kipindi hicho alikuwa mtu wangu wa karibu sana kwa sababu kwa studio ndo alikuwa naye anajitafuta kidogo apate nafasi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilimpa beat hiyo, ile beat ya Nampa Papa ilikuwa ni beat complete, ilikuwa imeisha, nikampa. Then wakakutana na Gigi sijui wapi.
Mm.
Baada ya kukutana wakawa na vibe na beat.
Mm.
Ku vibe akaja studio, bwana kaka sikiliza kuna hii kitu. Tulikuwa tunapiga story hapa, sijui mambo, sijui ukiwa na mpenzi wako, sijui na nini na nini, kama umemtengea chakula mezani.
Mm. Mm.
Tukasema badala ya kumpa labda kisamaki sijui ni nini, tampa papa, tampa samaki mkubwa kwa sababu ndo nitampa kitu cha mwisho kikubwa.
Mm. Eh. Eh.
Kitu kikubwa cha mwisho ni nini kwenye mambo ya samaki samaki? Kwa akili zetu za kawaida sisi tunajua papa na nini na nini.
Wakati kuna nyangumi. Eh.
Basi papa akachaguliwa kama samaki mkubwa kwenye nyimbo, watu wakatafsiri vyao.
Bwana ngoma ilifungiwa ile.
Yeah, imefungiwa ile.
Ndio.
Bwana.
Mm. Ulijisikiaje?
Lakini to be honest nijisikia vibaya kwa sababu tulikuwa tobo lile unajua.
Yeah, of course.
Asio ilikuwa tobo.
Ni tobo.
Mimi unajua hata Nyegezi ilivyofungiwa.
Mm. Eh.
Mimi kuna sehemu kibao naenda hata Kenya.
Eh.
Yeah, still
Ngoma inapigwa tu alafu
Inachezwa.
sure.
Eh.
fresh. Na mimi kiukweli kabisa ni shabiki wa lile biti la Nyegezi.
Eh. Eh, Mwanza inaitwa Mwanza.
Alafu mimi roho iliniuma nilivyoona kwamba ngoma yenyewe imefungiwa, alafu WCB hawajajiongeza kutumia biti ile ile
Eh. Mm. Mm. Kufanya ngoma
Kwenye nyimbo
kwa ngoma.
Kufanya kitu
nyingine.
nyingine.
kingine.
Yani kuna madude ukisikia tu baseline yake.
Eh. Alafu sasa mpwa huwezi amini ile pia ndio ilikuwa tobo kama hivi mambo unavyozungumza, ilikuwa tobo kwa producer Black.
Yeah. Yeah. Producer.
Kwa hiyo kama ngoma ingeenda Black pia naye ndo angepata mashavu
Ingekuwa ndo tobo lake.
Ya kutosha.
mengine.
Kwa hiyo matatizo kama hayo.
Akaimba kumpa mtu papa, akawa na nyege Nyegezi.
Eh.
Bwana.
Lakini zote mi nadhani wasanii walikuwa na nia ya, kwa sababu unajua unapokuwa msanii unapotengeneza nyimbo studio ni yako kwamba mtoto aimbe, mtu mzima aimbe na kila mtu yote aimbe.
Noma sana. Mm. Mm. Mm.
Nadhani nia ilikuwa ni nzuri tu. Kwa mfano unavyosema mpa papa, mtu afikirie ni samaki, watu wawe positive.
Mm. Mm.
Nyegezi, mtu afikirie kweli Mwanza Nyegezi, badala ya kufikiria Nyegezi vitu vingine, badala ya kufikiria papa vitu vingine, hiyo mambo ya kiuni.
Mm. Mm.
Lakini kwenye positivity, ukiwa kwenye positivity unaona kabisa kwamba wasanii walikuwa na make sense ukisikiza
Mm.
Yeah.
nyimbo mwanzo mwisho.
Mm. Mm. Mm.
So mayanke sasa hivi ngoma zenyewe za zamani tu ambazo tunasema wasanii walikuwa waimbi lugha ambazo zinaweza zikasababisha mtu adate.
Eh. Eh. Zenye utata.
Mm.
Si wenyewe tulikuwa tunazipigaga remix zetu tukiwa club.
Mhm.
Ile ngoma ya AY machoni kama watu ile.
Mm.
Tumeivuruga sana mashairi na yeye mwenyewe akiwemo na akishirikiana na sisi. So hivi vitu pia unaweza kuwa nawasema watu wasanii wa sasa, lakini hata zamani na sisi tulikuwa tuna uchizi wetu.
Yalikuwepo.
Mm.
Yalikuwepo, sema kwa tunajishtukia tunaona noma sasa hadharani itakuwaje?
Yeah.
Noma sana.
So inabidi tupotezee.
Mpo leo nafikiri swala zima ni kuangalia kuhusiana na mapambano ya kuwainua wasanii chipukizi
Yeah.
Mm.
kwenye game yapo vipi. Umemsikiliza Kimambo hapo anazungumza kwamba kipindi Marioo na Haso yeye alikuwa ni kama kijana wake pale studio.
Mm.
Lakini Marioo amekuja kutokea sio kwenye mikono ya Kimambo. Amekuja kutokea kwa mikono ya mtu mwingine kabisa. Nataka kufahamu unahusika vipi kwenye mafanikio ya Marioo na wewe kama wewe kwenye mchango wako wa kuwasaidia wasanii wachanga uko vipi?
Kwenye swala la kusaidia upcoming artist, kiukweli naweza nikasema mimi waga naangalia vigezo vingi sana. Ndio maana unaona mpaka leo nimeshindwa tena kuhangaika na msanii mwingine kama hivyo kumleta kwenye media na nini, kwa sababu ishakuwa biashara, na sio biashara ndogo, ni biashara kubwa.
Mm.
Kwa hiyo unavyoenda kwenye kuinvest, maana yake utainvest muda, utainvest hela, utainvest watu, unatakiwa uwe na resource hizo ili kumfanya msanii mchanga awe mkubwa. Kwa sasa hivi biashara imekuwa ngumu kwa kumtoa msanii upcoming kutoka chini kwenda juu, kwa sababu kuna investment nyingi zinahitajika hapo. Kwa hiyo ndio maana mimi pia kwa upande wangu niko slow katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu investment inahitajika. Msanii anataka shoot video, msanii anataka ajibrand, akae vizuri, apendeze.
Mm. Mm.
Umeshaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu msanii pia anahitaji muda, uangalizi, usimamizi.
Yeah.
Yeye mwenyewe unajua unaweza ukainvest kwa msanii, kumbe huyo msanii una invest kwake, mazingira yake toka nyuma aliyoyakulia, mambo aliyoyapitia, tayari yeye mwenyewe kichwa chake hakiwazi kwenye kufanikiwa.
Yaani kuna zile personal issues.
Yes, yeye hawazi kufanikiwa. Yeye anachokiwaza at least apate hela ya kula na kuishi. Kwa mtu akishakuwa na perception hiyo, maana yake ni nini? Wewe utapambana kwenye mambo makubwa, mwenzako anaangalia mambo
Madogo.
Madogo.
madogo kwamba da sasa da tunapambana na lalaje na nini na nini tunapambana.
Nakulaje na lalaje?
Kwa hiyo ili upate msanii mzuri na umtengeneze akue, uende naye sawa na mazingira yake hayo hayo, maana yake inabidi uwe na hela ili mazingira ya kuwaza sijui kulala kula asiwe nayo. Sijui unanielewa. Ili yani sijui ni nature ambayo sisi wenyewe ndo tumekuwa nayo, sijui sielewi ni mazingira ama ni nini, lakini wasanii unakuta wengi ambao ndio wanahitaji kupata tobo, wengi wao unakuta kuna mazingira kama hayo yanarudisha nyuma.
Mhm.
Ndio maana unakuta kuna msanii mwingine bahati mbaya anajikuta anajiingiza kwenye mikataba migumu. Kwa nini? Mkataba tayari unamhakikishia at least yeye ana uwezo wa kula na kulala kwanza,
Na kulala.
Mm.
basic needs.
Vya muhimu.
Kwa hiyo msanii anapoona kuna basic, yani ukienda kwenye uhalisia wana haki ya kufanya hivyo kwa sababu ndo mazingira yetu sisi ya kimaskini.
Mpwa hii imenisikitisha sana. Tumetoka kwenye hali duni sana.
Yeah.
Yani iko hivi, Daboy, achana na kizazi cha sasa. Zamani mimi kwanza naimba nilikuwa sijui hata kama kuna mtu mwingine nchi hii anaimba kama anachokiimba. Kwa sababu ilikuwa hakuna redio yoyote ambayo ipo zaidi ya RTD
Mm.
Yeah.
Mm.
na ambayo ilikuwa ipigi Bongo Flava.
Yeah.
Mm.
So mimi nilikuwa najua ule ni mziki wangu mwenyewe.
Peke yako.
Mm.
Nilikuwa sijui. Baada ya kwenda form 1 sasa ndio nakutana darasani kwetu wako Bidok Pose, yuko Kiadaman, wako Dayang Mob, yuko Kevin Kimari wa Wateule, umenisoma?
Mhm. Mm. Okay. Yeah.
Pale sasa nikajua oh, kumbe kuna wengine pia. Lakini hata wakati tunaimba nilikuwa sijui kama itakuja kutokea siku nitapata hata buku.
Mm.
Kutokana na muziki.
Mziki.
Sio milioni 10, milioni 20, buku.
Buku.
Tumetoa album ya kwanza The Bantu Pound. Ukienda kwa mzee Felician Muta anakuambia mmejitahidi sana, wiki mmeuza kopi 10, tunashangilia mbaya kabisa.
Mnashangilia hilo ni
Ona ni
Ni
party hilo.
tobo.
party. So msanii kama huyo baadaye tulikuwa hata twende kwenye mambo ya ulevi. Mimi nilikuwa nikienda baa siwezi kununua hata soda yangu. Lakini baadaye mziki naweza nikanunua baa nzima. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna time msanii kama msanii kabla hajatoka pia yeye anachokuwa natamani na yeye aweze kula vizuri, aweze kulala vizuri, kama alikuwa anatongoza mall akubaliwe.
Mm. Mm.
Sasa anajikuta anaingia kwenye management ambayo hivyo vitu
Ampate.
Naam.
inakuwa ni kawaida inampa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na yeye thinking yake inakuwa sio ile kubwa tena.
Mm.
Kwa sababu vile alivyokuwa na vitamani kuvipata,
Kashavipata.
Kavipata.
Yeah.
kashavipata. Na kiukweli trust me, 99% ya wasanii sio tu Tanzania, duniani kote ni watu ambao tunatokea familia za kawaida
Mm.
Duni.
kabisa.
Yeah. Mi natamani pia kujua ushai labda au kuna msanii yoyote ambaye ni underground anatamani kupata support yako, maybe ana wish kabisa kwamba bro, mi ukinishika mkono yani hapa natoboa, ambao wame ku approach.
Wasanii ku approach hata sasa hivi tunapoongea, nikiingia kwenye Instagram nikiweka kwenye DM kuna mmoja atakuwa ameapproach tena sasa hivi muda huu tunapoongea.
Mm.
Wasanii wana approach kusaidiwa ni wengi to be honest, lakini kuna ile umeona hizi changamoto zote ninazokuambia, hujui mtu mental health yake imekaa vipi, hujui mtu mazingira yake yako vipi, hujui mtu perception yake iko vipi, lakini ana kipaji.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kipaji namba moja.
Yeah.
Kipaji ukifanya kukileta kwenye biashara namba mbili. Bila kufanya hivyo kwenye mziki sasa hivi utoboi.
Yeah.
Kwa sababu utamanage kutoa video ya kwanza, nyimbo ya kwanza promotion, nyimbo ya pili, ya tatu utashindwa kwa sababu utaona unatoa tu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? So strategies zinahitajika. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi kuna wasanii ambao na wasupport tu. Sio kwamba nimwambia bwana sikiliza tunafanya biashara, sijui mimi ndo nitawasimamia, mikakati tumeweka hivi, hapana.
Yeah. Mm.
Kuna ambao na wasupport kama nilivyokuwa nafanya zamani, kwa sababu sisi maproducer mara nyingi wengi wao tunakuwa lazima uwe kwanza chizi mziki. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya kitu hey, amazing, unamsupport pale unapoweza.
Mm. Mm.
Kwa mfano kuna msanii sitaki kumtaja kwa sababu nimwambia nitakusupport, lakini at the end of the day unavyoenda huko usije ukasema mimi ndio niko nyuma yako. At the end of the day ionekane mimi nina hela ukashindwa kusupport huko mbele, kumbe hamna mtu yote ambaye ana hela.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wapo wasanii ambao nawasupport, lakini ni support tu, sio kwamba eti ndo tunafanya biashara.
Wapo. Mm.
Yeah.
Mimi hujanijibu kwa nini Marioo hakutokea kwenye mikono yako akaja kutokea kwa watu wengine?
Aha. Bwana.
Mlishindwa na nini? Kitu gani ambacho uliona kabisa huyu dogo kuna kitu fulani hajakaa sawa?
Kuhusu Marioo. Marioo tukikaa pamoja hivi ni kama mtu na kaka yake.
Mm.
Kwa sababu tumetoka mbali, tumetoka mbali. Kuna mzee wangu Matonya, tulikuwa tunakaa kwake, sisi tulikuwa tunakaa kwa Matonya.
Matonya huyu huyu.
Matonya msanii?
Kwa Matonya mbili.
Tonya time.
Sasa Tonya hapo hapo mimi nitakuja na ugomvi. Matonya namuona mimi kwamba kwa sasa hivi kama yuko chini sana.
Ndio.
Kimambo natengeneza madude yani yanaenda.
Kimambo kajipata.
Makali.
Yani kajipata.
Yeah.
Marioo kajipata. Mmewahi kukaa kwa Matonya kukaa naye.
Kapasta kajipata, kuna mtu anaitwa Kapasta.
Kapasta naye kajipata.
Kajipata umo umo.
Sasa ngoja nikumalizie kwanza hizi.
Sasa Matonya si
Inakuwaje mnashindwa kumshika mkono mzee wenu?
hebu kwanza malizia kwa Marioo afu tuje huko.
Ngoja kumalizia hii story moja. Kuhusu bwana kwanza, katika watu ambao mimi kipindi hicho ndo tunakaa wote kama brother na nini, nakaa kwake nikiwa na Marioo naye tunakaa kwake, tunakula kwake. Katika watu ambao nilikuwa nashangaa, mbona nasikia story hizi mtaani, anasema brother anazingua na nini, lakini mimi ninavyoishi naye mbona naona kama katika watu ambao nimekutana nao wana roho za kweli ya ubrother ni huyu.
Tofauti.
Umeshaona eh?
Mm.
So kwanza kwa hilo mimi kwa hilo naweza nikasema Matonya ukiishi naye kaka, unaona kabisa umeishi na mtu na unajifunza kitu.
Mm.
Unajifunza kitu jinsi ya kuishi na mtu ambaye yani akiishi na watu huwa anaishi kama sasa mimi hapa sio msanii, mimi ni brother hapa, hawa wadogo zangu tunaishi pamoja. Bwana vipi, sikiliza sasa hapo mimi natoa kitu, wewe kachukue mboga. Hivyo hivyo tunakuja tunapika tunakula, siku inaisha.
Mm.
Tunatengeneza mangoma, bro unaisikia ja, toa hichi weka hichi, fanya hivi fanya hivi hivyo yani. So nitakuwa sio mtu mzuri na nikishindwa kumpa hata hayo maua yake.
Yeah.
Kwa kuishi naye kwa kweli ametusupport.
Mm.
Na kwenye swala la hilo swala Matonya nishalimaliza. Niliona nilitaje kwanza kabla sijalisahau. Alafu kwa Marioo kwa kweli kama nilivyokuambia, unajua ukiishi na mtu kama mtu na kaka yake, mmezoeana sana, mnajuana sana muda mrefu, kuna ile userious fulani unakuwa haupo kwenye kazi.
Mm. Yeah.
Sijui unanielewa?
Mm.
Mazoea yale. Kwa hiyo kiukweli hata yeye mwenyewe anajua hilo. Nimemsupport pale ambapo mimi nilikuwa naweza. Tumejaribu kusapotiana. Yeye pia alikuwa ananisupport pale ambapo alikuwa anaweza.
Mm.
Lakini ile kwenye biashara, sisi tulikuwa karibu sana. Kwa hiyo ile biashara isingekuwa rahisi, to be honest. Isingekuwa rahisi kusema eti tufanye biashara, Sijui twende hivi, isingekuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tumezoeana sana, marafiki sana. Kwenye biashara ukishaika urafiki tu mambo yanakuwa sio mazuri.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona kabisa wewe na Marioo hamwezi kufanya kitu ambacho kikawa serious, ukazungumzia kama biashara.
Sisi tukitaka tutengeneze tu miziki, tutengeneze miziki, tuipromote basi, lakini sio eti tukae tufanye biashara ya muziki. Nimwambie Marioo, sikiliza, hii ufanye hichi, usifanye hichi, hichi usifanye. Tu discuss, aseme aha, mimi hichi nataka kufanya kwa sababu ya 1 2 3. Mimi nataka nifanye, nimwambie no, fanya hii, tu discuss kikao kabisa hivi. Haiwezekani.
Ni bwana.
Kwa sababu ya mazoea.
Kwa sababu ya mazoea.
Okay.
Unashangaa Paula huyo hapa.
Badi.
Huyu ni Kimambo, huyu my brother.
Uanze kumuelezea.
Tumetoka mbali.
Eti tumetoka mbali.
Tumetoka mbali unajua.
Yeah, so pia ni mtu mzuri pia, unajua mtu mpaka mzoeane mwanze kwamba okay kama family na nini na nini, maanake kwamba ni mtu mzuri, ni marafiki.
Yeah.
Mpaka leo ni ndugu yangu, mshikaji wangu, tunaongea fresh.
Kuna hii incident sasa hivi ya kwamba inapita miaka mingi sana Tanzania tuibui kipaji kipya. Yaani unaweza ukakaa kama wanaibuka ujue kwa mbinde na ni mmoja na anaweza sustain pale juu.
Yaani kwa huu mwaka unamuona Treyzah, lakini haendi hivyo.
Yes.
Mwaka jana
Anasuasua.
Yuko pale pale.
platform Dayo sina,
Yeah.
Anaenda anashuka.
lakini hawaendi hivyo ambavyo kama ilikuwa kuna ukuta hapa.
Kuna ukuta fulani hivi hapa katikati.
Mimi kwa knowledge yangu ndogo, kwa mambo ambayo nakutana nayo, kwa watu nakutana nayo, nikianza kuelezea ni mambo marefu sana, lakini kiufupi ni kwamba tu ni biashara. Muziki sasa hivi umeshakuwa biashara, biashara tu kubwa yenye hela, ambao ukishakuwa juu sasa, ukishakuwa juu kupata biashara yoyote ambayo ukifika juu kupata hela inakuwa rahisi. Unachotakiwa kufanya wewe ni kumaintain tu uwepo pale, basi ni biashara ambayo kutoka chini kwenda juu ni ngumu, kwa sababu ingekuwa kila mtu msanii sasa, ingekuwa kila mtu star kwenye muziki.
Yeah.
So ni biashara ambayo watu wanazidiana kwenye investment. Aliye nacho ndo anapata zaidi, ambaye hana inabidi atafute mwenye nacho amshike mkono. Sasa yule mwenye nacho kumshika mkono hawezi kumleta sehemu yake, si umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini ni kiufupi tu ni kwamba ni biashara ambayo yani imekuwa biashara tofauti na zamani. Ilikuwa mtu ukishakuwa tu chizi mziki, yani kwamba ukipenda mziki, ma DJ wakisikiliza nyimbo yako, ah, bwana mtoto anajua, wana support, si umeenda sijui club, bwana mtoto anajua. Kwamba ma DJ zamani walikuwa wanapenda mziki, wanajua mziki, machizi mziki.
Yeah.
Sasa hivi siongelei vibaya ma DJs na nani, lakini to be honest watu wengi ambao wapo kwenye industry ya mziki, watu
Iko wazi.
Yeah.
wengi wako inspired by biashara.
Mimi huwa namtaja DJ Diomi.
Yeah.
Yule jamaa bana, kuna siku moja, simtaji msanii nilikuwa namsimamia, tulitoa wimbo. Alafu msanii akatafuta bajeti yake, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwajiriwa wa yule msanii, na maana situmii mkwanja wangu. Anachotumia ni kwamba Sogi anajuana na watu
Yeah. Na ni hela ya management.
na hela management. Bwana, jiwe mbili hizi hapa. Nikafika nini, bwana Diomi, kazi ya jamaa yangu hii hapa. Ah, bwana da safi bwana. Nitasikiliza nini? Mpo shukrani bwana. Bwana na huu mzigo huu hapa. Wa nini huo? Kaambia tumbushi jamaa. Sema Sogi bro. Mimi sinalipwa mshahara.
Achana nayo hiyo.
Achana nayo, mimi siwezi kuchukua hiyo bro.
No.
Mimi nikaona labda ameona kuna watu labda baadhi pale hawajui na nini. Nikajichenga alafu nikamtumia kwenye simu. Akanirudishia afu akatuma na gazeti. Kaka, hujui tu jinsi mimi ninavyokuheshimu. Kama watu wengine wanafanya hivyo ni yao, lakini kwangu mimi ni kitu ambacho hiyo ni dhambi kwangu. Naomba usirudie kuniona mimi kwenye picha hiyo.
Baki nayo.
So wako wachache sana wa design hiyo, umenielewa eh?
Maadili sasa.
Yeah.
Ukutana na yule DJ anapanda mpaka juu ya meza.
Bwana we.
Bajeti yake.
Sasa so alichokuwa nakisema hapa Kimambo ni ile ni kwamba unaona kwamba biashara mtu aweze kukutrust da boy, ni lazima kwanza uwe na kitu cha mimi kuweza kuona kwamba hapa
Kimambo.
Yeah.
hii ni biashara.
Yeah.
Huwa nawapa sana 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 wasanii wengi sana mifano. Sawa, hata kwenye utangazaji tu. Unaanza kusikika sehemu moja, utaenda utapanda, utafanya hivi, ndio hivyo inavyotakiwa kuwa.
Hatua.
Yeah.
Lakini lazima uanze kusikika sehemu fulani.
Yeah.
Na hapa wasanii mfano mimi nilisikika kwenye mashow ya wazi.
Yeah.
Nimesikika pale Misanya Bingi, baada ya pale bwana mtoto vipi? Umewahi kurekodi? Hapana. Kurekodi shilingi ngapi? 10,000. Hii hapa karekodi. Ndio nilipoanzia kujipata.
Show nyingine mpaka kwa unajilipia mwenyewe ili uende ukaperform.
Ili uende ukaperform, kwa sababu mtu na imani kwamba nitaenda nitaimba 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 mpaka wataniona.
Na hapo 10,000 ya kipindi hicho sio mchezo.
Ah, we.
Pesa ndefu.
Na sio kwamba sasa ndio umeona sasa shida inapokuja. Kwa kipindi hicho sio kwamba hapo hiyo 10,000 ni ndogo. Na sio kwamba huna matatizo mengine ambayo
Nyingi.
Yeah.
hiyo 10,000 inaweza kufix.
Mm.
Unayo, lakini ile passion kwamba mimi nilicho nacho hichi kitanifikisha pahala, ndio kinakufanya unaenda unalipa studio unarekodi.
Mm.
Sasa most of wasanii wengi wa siku hizi ambao pia wanapoteza, unajikuta wanapoteza wafadhili. Ukuta msanii amekutana na mfadhili, bwana, huyo mfadhili anapenda muziki. Muziki uko kwenye damu. Bwana, unajua sana mtoto. Sasa sikiliza, shika hii, nenda studio karekodi. Msanii anaanza anarudi nyumbani anafikiria, aha, kuna mshikaji wangu mmoja alienda Karume akanunua manguo akaenda kauza, sasa hivi mbona yuko fresh? Acha niuze kwanza nguo ninunue za mitumba, alafu baada ya hapo tutapambana kwenye muziki.
Itakuwa imejipata.
Muziki unataka hela.
Yeah. Mm.
Siona? Kwa hapo moja kwa moja unaona kwamba wasanii wengi pia wanakuwa wamepoteza ile, yani passion. Zamani ilikuwa mtu ana passion ya muziki kiasi cha kwamba yeye anataka karekodi kitu kizuri, akitoe kikiiti basi, kisipoiti basi. Lakini siku hizi wasanii wamekuwa na nani, yani passion yao imehama, ile passion ya muziki imehama, ipo kwenye biashara tena sasa hivi, kwa sababu mitandao inazuzua sana watu.
Okay.
Umeona huyu sijui ana range, umeona huyu sijui ana nini, sijui huyu ana nini.
Da.
Unaambia alisema nani hapa?
Mm.
Kuna msanii alikuja akamlaani Joti. Kwa sababu Joti ile
Rado.
Rado, yeah.
aliyefulia. Aliyefulia. Hakuna kitu ambacho star yoyote duniani anaogopa kama kuonekana amefulia.
Mm. Yeah.
Yeah.
Yani hakuna, yani kila mtu anaogopa. So unachokisema ni sahihi.
Mm.
Yeah.
Lakini kuna wasanii wengi najua wanaenda studio. Mimi nimekuwa kwenye maisha ya studio miaka mingi sana. Hasa Bongo Records. Sisi kuingia studio, kuingia kwenye geti la Majani, ilibidi kwanza wewe mwenyewe kwanza wewe kweli uwe kweli unajua kweli.
Jua.
Umenielewa?
Mm.
Kuna walio penya penya pia waliweza kuingia ambao walikuwa hawako fit, lakini wengine pale walikuwa wanarekodiwa, alafu Majani pale pale anaweza kaambia, oya wewe hujui mzee wangu, hela yako hii hapa, ondoka, sihitaji tena uje kwenye nyumba yangu hii.
Mm.
Umenielewa? Sasa hivi hali ikoje?
Ukiondoka ndo kaacha muziki.
Yani unakuta mtu nesa anatamani kutoka mziki ndio umeanza kunoga. Yeye unakuta wewe msanii labda anatokea kwenye familia ambayo iko vizuri, akihitaji hela kulipa studio anapewa. So anakuja pale getini kwa Majani, anagonga, anasikilizwa, anatengenezewa biti, anapewa, kapige tizi. Siku ya kuingiza sauti, kwa sababu si ilikuwa lazima. Unapewa biti, kapige mazoezi. Alafu unapewa wewe uje tarehe fulani mwezi fulani. Kwa hiyo sasa mtu anavyorudi pale, watu mna uhakika kitu kinafanyika. Alafu nakuta sasa yule msanii anaanza aidha amesahau mashairi yake au yuko off beat ama yuko off key. Nakuta Majani pale pale anasema bwana wewe bado rudi nyumbani. Situation sasa hivi studio ziko nyingi sana.
Yeah.
Mm.
Hizi mnazipata zao wasanii ambao kila mtu anajua huko mtaani sasa hivi, kila mtu tena kwenye za mapiano ndio kila mtu mtaani anajua kwamba yeye na yeye anaweza kaingia studio akafanya kitu ambacho pia ni hatari kwa muziki wetu.
Yeah. Anajua kuimba. Yeah.
Nyinyi kama producers ambao mnaheshimika, mna madude mengi yamehit, kuna wasanii wa design hiyo mnawapokea wanakuja, na mkiwapokea mnawaambia kitu gani, au ndio zile mnaonea aibu?
Ukimwonea msanii aibu manake kazi ikienda ikisikika producer anaonekana ndo mzembe. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi binafsi sasa nijiongelee mimi kwa sababu na experience zaidi kuhusu mimi. Akija msanii studio, bwana bro, nataka turekodi na nini na nini, hela yako studio hii hapa. Nimemsikiliza nikaona kabisa huyu hamna kitu.
Mm.
Nitatamani tu kujua passion yake kwenye muziki ipo 100% au amekuja anataka aimbe leo, kesho akaruke sarakasi, kesho kutwa akachole,
Yeah. Mm.
kesho kutwa akadensi.
Nikiona huyu ana passion 100% kwenye swala la muziki, yani anataka kuimba, kwa sababu mimi kuna vitu vidogo dogo tu msanii unaweza ukampima ukajua huyu kweli anataka kurekodi muziki hata kama hajui.
Na hapo ndio nataka niulize, hiyo passion unaipimaje?
Nitakwambia, ngoja nikwambie nimalizie kwanza kabla sijasahau maelezo. Kwa hata kama hajui, nikishajua tu ana passion, huyu msanii kweli yuko vizuri, nitatafuta key yoyote ambayo nita make sure ata sound vizuri. Yaani lazima nitampata tu,
Ambaye sasa ndo anaelekea.
hata kama hajui. Lakini najua huyu ni ana passion, akilala anaota studio, akilala anaota mziki, akilala anaota kutoboa.
Yeah.
Ujue mtu kishakuwa hivyo, maana yake Mungu wewe ndio kitu kakiweka ndani yako utoboe. Haijalishi unajua au hujui.
Yeah.
Kwa hiyo akija kwangu mimi kama producer, kwa experience yangu siwezi kukosa namna ya kumfanya ajue kuimba. Lazima nitapata namna. Kwa sababu sasa hivi mbinu ziko nyingi, style za kuimba ziko nyingi, style za muziki ziko nyingi.
Okay.
Kwa hiyo nitampata tu nimweke wapi? Naweza nikampata nikamweka nikamwambia sasa wewe muziki wako huu, na akajikuta na uimba vizuri na akaupenda na akatoboa kuliko anaojua kuimba. Kwa hiyo mi kwangu kinachomata kwanza ni passion na ile ari ile, yani kwanza ule munkari ule mzuka kwamba mimi na bwana mimi muziki, yani uniambie kitu, mimi ni muziki. Mimi ni muziki kwenye damu. Hata kama ana sauti ataimba tu, atakaa vizuri.
Yeah. Okay.
Siji yule kaimba kwenye nyimbo, sikaimba miti vizuri tu. Maadamu alikuwa na passion kwamba bwana anakuja studio sipo, ananisubiri masaa 9, da unamkuta unajua haya mshenzi huyu.
Ndiye anajua yuko serious.
Yuko serious. Kwa sababu unajaribu kumwepuka uone vipi.
Amenikamia.
Yuko serious, unakuta mtu yuko serious.
Yeah.
Lazima umsaidie.
Kila mtego kajaa.
Kila mtego kaja.
Bwana Sale Nyundo Ticha Mrangi kutoka Kibamba Chama anasema hard work pay.
Yeah.
Hashtag 2014 Kimambo nilikuwa namuona Jamatini Dodoma kwa mshikaji wake Mkamanga, yeye alikuwa na band CD na pia nadhani alikuwa na studio yake barabara ya 6. Enzi hizo mie nasoma UDOM, ila leo Kimambo ni bonge la producer, ndio maana anasema hard work pays.
Ndio.
Swali langu kwake, ana mpango gani wa kunyanyua wasanii chipukizi wa Dodoma kama kina 16, Gifted Son na wengineo, maana alikuwa nao huko? Bwana, watu wanakufuatilia.
Kwanza huyu hajakosea vyote alivyosema, naona yupo accurate kabisa. Lakini kwa wasanii hao waliowataja pia, unajua 16 ameenda 16 mkubwa.
Ni mkubwa, ameshaenda.
Gifted Son pia kuna mtu anaitwa Frank anamsimamia.
By the way, ameachia kazi Gifted Son. Yeah.
Yeah, Gifted Son naye yuko vizuri, mkubwa, anakuja, yani anazidi kupanda kila siku.
Ameachia kazi. Anapambana.
Yeah.
Yeah, kwa sababu management yake, watu wake, timu yake inampambania bado. Kwa hiyo pale ambapo inafika bwana Kimambo tunaomba tusupport kwenye hili. Mimi kwangu waga sinaga neno, wanajua hata wasanii wenyewe wanajua.
Okay.
Kimambo, wewe umefanya kazi kwa mafanikio makubwa sana na Nandy. Lakini hapa juzi kati wameibuka wasanii wengi sana ikiwemo pia Zuchu kutokea WCB. Ikatokea watu wakaamua kutengeneza ushindani kati ya Zuchu na Nandy. Out of nowhere kwamba watu wakabidi tu wawashindanisha hawa watu. Wewe ikiwa ni moja kati ya watu ambao uko nyuma ya mafanikio ya mtu kama Nandy, hebu tuambie ulivyosikia hizi ulijisikiaje, na wewe ulisimama upande gani, na nini comment yako?
To be honest, mimi nafanya kazi na Nandy, nafanya kazi na wasanii wote. Nimefanya kazi nyingi za Nandy ambazo tunaweza tukasema kweli nipo nyuma ya mafanikio yake kwa asilimia za kazi ambazo mimi nimezifanya. Lakini inapofikia kwenye swala la biashara, hiyo ni biashara kati ya Nandy na management na timu nzima na watu ambao watashindanisha nao. Hizo ni vita. Nadhani hata Nandy sijui kama yeye mwenyewe, let's say ameshindanishwa Nandy na mtu mwingine, let's say. Sidhani kama ile vita inakuwa baina ya wasanii na wasanii. Msanii na msanii.
Inawagusa mpaka watu pembeni kabisa.
Nadhani hiyo ni kati ya management na management. Mimi kwa fikra zangu ndo nadhani ni kati ya usimamizi, administration hii na administration hii, kwa sababu ukisema let's say labda unataka labda kampuni fulani ya kuzalisha, ya kutengeneza labda maji, anayesimamia ni wewe, mwenye nayo ni wewe, wewe ndo CEO. Alafu kuna kampuni tena nyingine ya kuzalisha maji, anayesimamia ni huyu, huyu ni CEO.
Sidhani kama vita ya sokoni itakuwa kati ya wewe na huyu. Nadhani hiyo ni kati ya usimamizi wako wewe nyuma kwa administration ya hao na huu marketing team, sijui ama HR nani nani, sio wewe.
Na mimi sitahusika.
Unahusika vipi?
Nashiriki kwenye vikao. Kikao kimeletwa mezani, bana boss, kuna 1 2 3.
Na unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi.
Natakiwa ufanye hivi na hivi na hivi.
So pale wewe huwezi kupeleka vitu personal. Wewe utaweka kama mimi napigania swala la kampuni yangu.
Hapana Kimambo, ilifika pabaya mpaka Nandy aliandika waraka mrefu sana mpo kama unakumbuka.
Hizi zinakuwaga kwa sababu ni wasanii, I mean, na wananchi wenyewe.
Naonewa, mnanishindanisha, mnataka kunizima.
Unajua? Ile ni wananchi. Ukifuata sana mambo ya mitandao, comments, hivyo ni vitu ambavyo ukienda vijijini huko sijui wapi wapi ambapo kuna asilimia 70, asilimia 60 ya watu waoni mambo ya mitandaoni kwa nchi yetu hii. Kwa hiyo hizi asilimia 40 ndo zinaharibugi sana hizi. Kwa sababu ndo ziko mjini,
Zinaona.
ndo zinaona na nini, lakini mitandao sio ya kuifuata sana kwenye maisha halisi, kwa sababu wao wakikutana wanadai bwana, mbona fulani nampenda bwana, nampenda kama rafiki, nampenda mbona karakta yake nzuri. Watu kwa nini hata kutugombanisha?
Yeah.
Kwa hiyo ukishakaa sana humo, ukishashindanishwa sana, at the end of the day unaona kumbe sio issue, kumbe ni watu tu wanaongea wenyewe na mambo yao, ila sisi hatuna shida.
Technically,
Kwa hiyo ukijichanganya, sijui Nandy kashindanishwa na fulani, wewe ukasema kwa nini wanakuzingua bwana, sikiliza sijui nini nini nini, umekuwa chawa, sio? Ukishakuwa chawa, siku akishakuja kupatana hapo unakuja kukumbuka wewe,
Utaumbuka.
Umejibu kitechnique sana.
unakuja sasa unarudi, bwana ni mambo tu, lakini mmeshakaa sawa eh? Inakuwa sio nzuri.
Unajua umemgundua nini Kimambo? Kimambo anajibu hili swali kiufundi.
We hataki kuharibu sehemu yoyote.
Haya, wewe tutofautishie sasa hivyo hivyo kitechnique, au sio?
Mimi niko honest.
Tutofautishie Zuchu na Nandy.
Aha.
Technique.
Kwenye swala gani?
Hii kwenye kuimba, yani kwenye kazi zao, namna ambavyo wanafanya kazi, namna ambavyo wanafanya kazi wao.
Kwenye uimbaji.
Tutofautishie hawa watu wawili.
Yaani ukiniambia kutofautishia hapo inabidi specify ni personal ama uimbaji ama nini?
Achana na personal. Personal huyu unajua kwenye kazi zao, the way ambavyo wanafanya kazi.
Kwa kweli sasa mimi sipo karibu sana na Zuchu. Kwa hiyo sijui ufanyikazi wake. Mimi najua Nandy kwa sababu nipo karibu naye sana.
Ila as producer, the way ambavyo unasikiliza sounds tofauti tofauti.
Au unasema nikutofautishie sound na ubora wa muziki?
Yeah, ukifanya hivyo pia itakuwa poa.
Aha, kwa sababu huo ndo nausikia. Kwenye swala la sound ni watu wanaimba miziki miwili tofauti kama umegundua. Huyu anaimba muziki wake mwingine kabisa, huyu anaimba muziki wake mwingine kabisa. Huyu akibadilika, akisema labda ngoja nibadilike nitengeneze style fulani, anabadilika kwa style yake nyingine, huyu anabadilika kwa style yake nyingine, ambayo sio mbaya. Ndio muziki unavyotaka sasa hivi na mashabiki na generation mpya hii. Yeah.
Okay. Kimambo, tukibaki hapo hapo kwenye masuala mazima ya production, mimi natamani kujua ni msanii gani ambaye alikulipa maokoto ya kutosha sana ambako unasema ise pale nilivuna pesa ya kutosha sana.
Kwa mara moja.
Kazi imelipa hiyo.
Yani pa.
Kuna msanii mmoja lazima nikimtaja hapa
Mtaje tu fresh.
Mtaje.
atasema bwana, kumbe nilikupa hela nyingi wewe ile.
Na. Yani tuambie tu ni nani?
Ali msanii mmoja yuko Burundi huko.
Na kibongo bongo.
Kibongo bongo. Mimi naona sio vizuri kutaja.
Wote watakabiti bure hao.
Wapo watu wanatoa hela lakini sio vizuri bwana kutaja.
Wewe una viwango.
Hiyo i cancel.
Ukimsikiliza Majani kwenye interview zake zote anakuambia msanii ambaye yeye amewahi kumrekodi wa muda wote ambaye akiingia studio ni take one, azingui afanye nini, ni AY. Huwa anamtaja hivyo.
Yeah.
Msanii gani wewe ambaye wewe ukifanya naye kazi unakuwa very comfortable?
Anapiga one take anasepa.
Yeah.
Ni huyu Nandy kwa sababu Nandy nimerekodi naye kazi nyingi. Kwa hata nikitengeneza instrument najua nitengeneze kitu gani ambacho yeye akija apati shida na anaimba kwa feelings zote, kwa sababu tayari najua njia zake, key yake, kila kitu. Ninavyopiga najua bisa huyu atakuja ataimba hivi. Kwa hiyo Huyu ni mtu ambaye akija studio asubuhi, kwa sababu nishamjua in and out kwenye kuimba na imbaji.
Wasanii wengi wa kike wamekuwa wakilalamikia maproducer kwamba pia mna take advantage na kuwaletea mambo ya rushwa, ngono na nini.
Yeah.
Kuna producer mmoja inasemekana yeye alimfungiaga msanii mmoja, alikuja hapa akatuambia, akamfungia ni anampa yeye, akimpa appointment anampa za usiku tu.
Utoki.
Alafu siku hiyo akamwambia bwana wewe leo unalala hapa hapa wewe.
Leo tunapiga biti.
Leo tunapiga.
Sasa hiyo
Hii hali ikoje kwenye hii tasnia?
mimi binafsi nina kitu kinaitwa self discipline kwa sababu nishapitia mambo mengi. Alafu kuwa na self esteem, yani kwamba mimi nitakuwa sijithamini. Anapokuja msanii tu from nowhere nianze nimfungie, sio nitaki, yani nitakuwa sijithamini kweli. Sasa, na kwamba chochote kinachokuja nitakuwa ni kweli niko na kiu sana.
Mpo kuna yule msanii wetu wa Tobo la mjini yule. Tumpelekeni Kimambo.
Yule hapa.
Msanii wa Stentele.
Yule nimekataa.
Kwa nini?
Yule kwanza anaweza kaja kakalia kinanda chako na kinanda kikavunjika kwa sababu ameshiba.
Hamna shida, mimi sina tatizo.
Wewe omba Mungu kwamba hujakutana na vishawishi.
Mimi nikasema ni producer ambaye naongoza kwa kukutana na wasanii wa kike wengi, kwa sababu wasanii hao wa kike wameanza kuniona kwenye nyimbo nyingi ambazo nazitoa za wanawake kuanzia mwanzo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wanakuwa wanaamini.
Kwa hiyo najikuta nakutana na wasanii wa kike wengi. Lakini ushakusikia kesi yote?
Zinaweza kukuta zinazima.
Labda za chini chini.
Hey, zinazima. Ukisema Kimambo nitakutoa duniani.
Hamna, lisemwalo lipo. Unajua lisemwalo lipo.
Tapambana na wewe.
Kuna mmoja tu ukiwa unafanya mambo sana, kuna mmoja tu ataharibu.
Sema mpo yote kwa yote, Kimambo ana lifestyle fulani hivi, mtu fulani yuko low key, yuko cool.
Yeah.
Unajua mimi ninavyomfahamu Kimambo ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana. Fanya documentaries. Oh, unafanya documentaries za nje, kuna media za nje zinakufuata, zinakuuliza kuhusiana na muziki wetu, zinaamini kwamba wewe una kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ni kwa nini umeamua kuwa kwenye lifestyle ambayo wewe umeamua tu uwe low key? Yaani kuna vitu vingi sana tulitarajia kwa hits ambazo umetengeneza.
Yeah.
Wewe umekuja hapa na macheni fulani hivi mwanangu. Umesuka kiaina fulani.
Kanunua ndinga nyingine anaposti.
Yeah. Una mabodyguard kiaina fulani hivi.
Chawa.
Imekuwaje?
Mimi kwangu sinaona kama havina umuhimu, sio lazima sana kwangu mimi, kwa sababu mimi binafsi kila kitu nakifanya kwa sababu. Siangalii nani kafanya, siangalii maisha sasa hivi yanaendaje. Yaani na ulimwengu wangu binafsi ambao mimi nauamini na uaminia kwa sababu unanifanya naishi kwa amani na nafurahia yani. Nikiwa nacho nafurahia, nikiwa sina nafurahia, kwa sababu nikisema nifuatisha mambo mengine ambayo wenzangu wanafanya, kwa sababu ili nifanye hivyo maana yake inabidi niige sasa. Kwa sababu sio kitu ambacho mimi ninapenda.
Sasa kuna kujibrandi. Wewe for instance anakuja msanii hapa kutoka nje.
Yani kujibrandi.
Kwa haraka haraka anafikiri producer hapa ni nani?
Kwenye kujibrandi.
Hapa.
Sogi ni producer.
Kwenye kujibrandi, to be honest, mimi napenda kama watu wameamua kunipenda, kunifuatilia, kufuatilia mziki wangu, basi wanifuate hivyo hivyo nilivyo. Yaani sitaki kutengeneza mambo ambayo baadaye yatanisumbua, yatanishinda. Napenda kufanya vitu ambavyo najua havitonishinda baadaye.
Ina maana kuna watu wengine maisha yao wanaishi kwa tabu sana.
Of course, yani hilo sio swala la kuficha.
Kutokana na.
Hata wasanii, mimi naambiaga wasanii wakija studio, imba muziki ambao unaona unauweza wewe ukakaa nao hata 20 years. So unaimba muziki baadaye, bwana da, sema muziki mgumu, tunapambana sana studio. Sema watu waelewi, tunapambana sana studio. Usiimbe huo. Imba muziki ambao unajua kabisa huu. Hata mbeleni huko
Hiyo nimecheka sana. Hiyo nimecheka sana. Kwamba jamaa kakomana na let's say miaka 10 anaimba mziki mmoja. Then kumbe ni mziki ambao yeye unampa shida, lakini anakoma nao kwa sababu watu ndio wamemjua kupitia wimbo.
Ngoja nikwambie. Kuna mwanamuziki anajua sana kuimba. Lakini aliamua, da bwana, mimi naona kama kwenye singeli pale kuna fursa naweza nikatoboa. Akapiga singeli katoboa.
Beni.
Akikaa anakwambia da, yani usingeli naufanya lakini kwa shida, ila mimi napenda kuimba, mimi najua. Na mimi namwambia wewe unajua kweli, unajua nikikusikia kwenye kuimba kawaida huko unajua, na mimi ndo nakupenda huko. Naambia sasa ndo ulipotobolea huko komaa. Anaishi kwa shida, lakini kwa nini? Alikuwa analitaka tobo na kweli kalipata. Sasa ile tobo kuendelea nalo lile
Ndio shida ilipo.
Ndio mtiti.
ndio shida. Ndio the same same kwenye lifestyle ya kawaida. Mimi nikisema sasa nataka kujibrandi, nataka tobo hilo. Alafu nilete mabodyguard niwalipe, wengine nisiwalipe, tugombane, wanipige mangumi nini.
Hasa yote hiyo yani, wakati unaishi mara moja, ukimaliza unaachia ingine.
Ununue Range Rover.
Bwana Chinga Boy anasema kutoka Majoe Gongo la Mboto, leo ndio namuona live huyo jamaa. Nampa maua yake, kamtendea yake sana Nandy. Kasema hivyo. Lakini Lioness Billionaire anasema mimi nikiwa miongoni mwa wasanii wapya, kila siku napata elimu kubwa Mjini FM. Bro Kimambo, naomba japo kwa uzoefu wako unikadirie budget ambayo msanii mpya akiwa nayo na kipaji kizuri anatoboa.
Swali hilo ni zito kidogo. Kwenye budget ina depend huyo msanii anaimba nini, anaimba muziki gani. Huwezi ukakadiria tu, to be honest. Lazima ujue anaimba muziki gani na anaimba nini na tobo lake yeye anatakiwa apenye. Yani kuna mwingine anakuja na muziki wake mpya au ana bajeti zao. Kuna mwingine ni muziki ile ile, sema tu ame twist kidogo, wana bajeti zao. Kwa hiyo ni ngumu sana kukadiria kwa msanii ambaye hujamsikia kujua bajeti ya kiasi gani inaweza ikamfanya asogee.
Okay.
Changamoto gani ambayo kubwa ipo kwa wasanii wetu?
Changamoto kubwa, kuna wakubwa wadogo.
Wakubwa hawa.
Haya, wakubwa wanakumbwa na kitu kimoja kinaitwa, wanashindwa, nadhani wanahitaji hawa watu wa finance. Nadhani hii itakuwa fursa kwao. Wasanii wanahitaji sana watu ambao wata maintain nini hizi mambo yao ya financial, ya kifedha,
Ya kifedha.
Mapato.
kwa sababu wasanii wengi hawajui jinsi ya kumaintain fedha ambayo wanaipata. Sijui unanielewa. Sasa hivi wasanii wanapata hela, wasiongope. Kwa kuwa wanaipata, wanajikuta pia wanaitumia kwenye mambo ambayo yalikuwa sio lazima. Kwa hiyo wasanii wanahitaji kitu ambacho kinawakuta kigumu, wanahitaji watu wa kumaintain masuala mazima financial. Namba moja. Namba mbili, wasanii wanahitaji sana wataalamu wa afya ya akili, kwa sababu wasanii unakuta huyo huyo producer msanii, huyo huyo unakuta mwandishi, huyo huyo apange avae nini, huyo huyo, yani msanii ambaye ametoboa hapa Bongo ukimpeleka Ulaya kaka, ni story nyingine. Kwa hiyo wasanii wetu wanahitaji watu
Huyo huyo afanye fitna za kumshusha mwingine.
wa kumshusha sijui mwingine, sijui huyo huyo sijui aende wapi huko anapoendaga, huyo sijui afanye nini.
Huyo huyo apambane na media.
Yaani vitu ni vingi. Kwa hiyo wasanii wetu wanakumbwa nayo mambo management, uongozi, hawana uongozi, kwa sababu unapokuwa msanii tayari wewe ni kioo cha jamii na ni brandi, na kwa sasa hivi imegeuka ni biashara.
Okay. Mm.
Kwa unapokuwa msanii tayari umefungua kampuni na nini na nini, unatambulika kiserikali, unalipa kodi zake, lazima uwe na mtu wa kumanage mambo yako financial.
Okay.
Bila hivyo una drop vibaya.
Hapo mpwa Marioo namuona saizi kasikia hii anaandika nyimbo usinipangie matumizi. Chai, bade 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 bade.
Labda.
Dude hilo.
Uzuri sasa hivi wasanii wengi wameelimika.
Hela ni za kwangu, natafuta kwa jasho langu.
Wasanii wengi sasa hivi wameelimika uzuri wake. Hata hichi ninachokiongea wanajua kina make sense. Afya ya akili pia wasanii wanahitaji wapate wataalamu wa afya ya akili kaka.
Kimambo unasisitiza sana afya ya akili.
Nimekutana kwa sababu
Ushakushuhudia msanii anapitia changamoto ya afya ya akili na wewe uliplay part gani?
wasanii kaka ni wote. Ukiona msanii ambaye apitie afya ya akili haja struggle enough.
Mm.
Wasanii wote wanapitia afya ya akili kwa sababu ya mfumo wa mziki tokea ulivyoanza, ulivyokaa. Umetoka sijui umeingia kwenye Instagram, mtu yuko zake tu anataka kujibu tu, yani umjibu, anataka tu umjibu. Anaandika kitu chake. Goma gani? Goma baya hilo.
Kimambo achafua hali ya hewa.
Sio hiyo hali ya hewa.
Hiyo nyingine, hiyo ni nyingine. Sasa kuna ni hali gani nimechafua, unaanza kujiuliza.
Oya.
Kuna mtu ambaye hajawahi kuchafua hali ya hewa kwenye maisha ya kawaida?
Daboy.
Kila mtu kachafua.
Unakuta mimi nimeposti picha yangu tu.
Eh.
Haujanilipia ni nini? Unakuja kusema kichwa changu jamani.
Okay.
Sasa hapo mimi ndo nakutanaga na mimi yani. Kwa sababu mimi stress ya maisha sijawahi kuwa nayo. Sasa hujakiona kingine, yani umekiona hicho, kuna kingine kiko ndani ya nguo zangu.
Bado kuna kingine.
Hujakiona.
Hicho ndo bro.
Hapo ni mwanaume unaambia karibu nyumbani kwangu
Okay.
Ukione.
nikuonyeshe.
Sasa pale mwenzako anachekelea, anasema, kajibu. Hoya.
Kanijibu leo, Sogi kajibu.
Lakini kingine kwenye hiyo afya ya akili ambayo nasema Kimambo, kuna ile tabia ambayo producers Wasanii pia sio wa Tanzania tu, dunia nzima, kuona kama ni haki yao kuwa namba moja.
Of course.
Na wengi unaweza kukuta, mimi wanasema siku zote hit huwezi kuijua wakati una rekodi.
Yeah.
Unaweza ukarekodi ngoma unasema hii inaenda, alafu kashangaa unaitoa na ulikuwa na mipango nayo isiende kokote.
Yeah.
Ngoma nyingine unaweza na timu yako yote, yani mkasema bwana hii alafu isiende kokote.
Na timu yako yote
Kuna ngoma nyingine unaweza ukaitoa hamkutarajia, dude hilo likaenda.
kaiti
Nikaondoka.
So wasanii wengi pia afya ya akili inawapigaga hapo kwa kuona kwamba hivi kwa nini au kwa sababu nini nini sehemu fulani mtu kabana pale,
inawapiga hapo. Sure. Hiyo kweli.
Yeah.
kumbe wala mziki huko hivyo.
Kumbe hamna.
Yani mziki una nani yake,
Yeah.
Unaweza ukaona hata wasanii wenzako maadui, yani kila unamwona huyu adui, huyu adui, huyu adui, mbona nilivyoenda
huyu adui huyu adui.
Kanibania.
hajanichekea? Kumbe sio, unakuta tu maskini ya Mungu wewe umetoa nyimbo yako yeye hajui. Umeona?
Yeah.
Nilivyoenda pale mwana mbona kama hajanichekea hivi. Mimi nimetoa nyimbo hata hajaniuliza kuhusu nyimbo, kwa sababu msanii unajua unakuwa na saiko yako.
Kanikazia.
For real.
Hiyo saiko yako ndo inakuwa inakuona kila siku, ndo anakupa update.
Yeah.
Bwana da, bwana umetoa kila siku anakupa taarifa kuhusu wewe, anaongea kuhusu wewe, kuhusu wewe, kuhusu wewe. Wewe unajiona sasa dunia nzima
Yeah.
Ya kwako
Inanijua.
wananijua, wanajua mambo yangu.
wewe.
Ukitoka mtu asipozungumzia kuhusu swala ya nyimbo yako uloitoa unahisi snitch.
Yeah.
Yaani nimetoa nyimbo haizungumzii.
Yaani natamani akutane na wewe tu, cha kwanza uzungumze ngoma.
Bwana goma lako kali. Kumbe hujui.
Hapo ndo anaona raha.
Kumbe hujui.
Yeah, tu ni
Wasanii mna tabu sana.
Jamani,
kwako Kimambo. Yeah.
Ngoja.
tuko nje ya muda, tunahitaji maswali mawili tu ya kumaliza, lakini namuona Agi kaandika, namuona Mr.
Yeah.
TZ by the way ni msanii, anasema anatamani siku moja kuja kupiga ngoma na Kimambo.
Yeah.
Na
Okay.
Na karibu sana, karibu.
Mpwa pia kumbuka tuko na mtu wa digital, yeye atazungumza moja tu kwa niaba ya nini?
Yeah.
Kwa sababu pia ya time,
Yeah.
Ya time.
swali lako silitaki, tumalize pale swali au tuje huko.
Okay. Tunaona ma producers wengi kuendelea ku maintain kuwa kwenye game inakuwa ni shida sana kutokana na movement ya mziki ambayo inaendelea sasa hivi.
Yeah.
Kimambo, unafanya kazi nzuri sana. Nini siri ya wewe kuendelea kuwa pale na kufanya kazi bora?
Mi nadhani tu ni ile passion kama nilivyokuwa nazungumza mwanzo. Ni ile passion ya mziki ambayo unakuta niko nayo. Kwa sababu unakuta kuna mambo mengine unafanya mziki, sio kwamba mziki unatulipa vile kama watu wanavyodhani.
Yeah.
Lakini unakuta kuna mambo mengine yanaingiliana katikati pale, unajua hii deal hii ningepiga na nafanikisha mambo yangu. Lakini unaona mara inakuja bwana, kuna safari inabidi uje huku ufanye kazi na nini, sijui inaenda sehemu fulani ukasome bwana, umepata sponsor. Lakini vile vitu vyote unaikuta unaviweka pembeni, unasema acha niendelee na muziki. Hicho nadhani ndo kitu ambacho passion ile ya kwamba naupenda muziki, napenda muziki naofanya hapa, napenda watu wangu. Hicho ndo kinafanya naendelea kufanya muziki.
Comment ya mwisho kuhusiana na production Tanzania sasa hivi tuko kwenye level gani?
Boy. Asante. Si umetaka yule jamaa azungumze? Bwana, karibu sana mzee wangu, maana wewe tangia umeingia humu hatuja kusemesha kabisa.
Yeah.
Ingekuwa poa sana pia kama watu wangekusikia unajitambulisha pia.
Yeah.
Kwa jina naitwa Michael Charles Chali.
Karibu. Michael Charles Charlie.
Chali.
Nimeona kwenye YouTube huko kuna Kimambo Topics, Kimambo Beats, nyingine zinakuwa mnazitoa free ama ni kitu gani?
Hapana, waga zipo. Zipo tu.
Kwa hiyo kazi yako hasa ukiwa na Kimambo ni ipi?
Ni kusimamia digital platform zake zote. Kimambo anafanya biashara nyingi. Ana bendi ambayo inaitwa Colo Africa.
Okay.
Kwa digital zake platform zote, lakini pamoja na publish.
Kimambo amejipata.
Ya kwake binafsi pia unaisimamia?
Bado
Yeah, zote.
DM za madem vipi huko?
Hana.
anajibu.
Unajibu?
Anajibu. Wasanii vipi huko pia?
Wasanii wapo ambao wanahitaji msaada, lakini kama alivyosema kuna wasanii wengine ambao wanahitaji kwanza wapate uelewa kabla ya kufanya nao kazi, na tunaangalia msanii ambao kufanya naye kazi.
Fitina kubwa kwenye digital ni ipi?
Ni uwekezaji, lakini pia ubunifu na nafikiri na kufanya vitu vizuri kama kuwa na ngoma kali. Yeah, hivyo ndio vitu vya msingi.
Sawa.
Okay.
Mpwa kwako mwenyekiti.
Mimi kama mwenyekiti naahirisha kikao hiki, au sio?
Sawa mwenyekiti.
Kimambo, mimi nikutakie bana mafanikio, endelea kunyanyua vijana kwa sababu sisi tunaamini kwenye mziki mzuri.
Yeah, shukrani.
Yeah.
Leo hii ukifanya na sio tu vijana wanaoimba, Tutarajie pia tusikie producers kama ambavyo watu wanamzungumzia, sijui Quick Rocka aliyomshika mkono huyu producer huyu na huyu na huyu.
Yeah.
Tutamani na sisi tuje tusikie kwamba bwana Kimambo kamtoa producer fulani, producer fulani, producer fulani, au sio?
Yep.
Alafu asikae kimya Kimambo, akiona kitu hakiko sawa kwenye production azungumze. Sio tunaendaenda tu
kama copying and pasting.
Yaani kuna vitu tunatakiwa tu
Unaweza kuzungumza lakini ukajikuta umefanya kitu kumbe kilishawahi kutokea. Sijui unanielewa, ukaambiwa alikuwa anazungumza naye huyu hapa. Kumbe sivyo, ni kitu ulifanya. Bwana, mitandao hii ni ya kuwa nao nani, ndio maana.
Makini.
Ndio maana unaona, bora ukae kimya tufanye mambo.
Jamani, ilikuwa ni poa sana, tuwatakie usiku mwema. Mimi ni Sogi, yule pale ni Dasi the boy, the boy commissioner.
Yo, yo.
Anaitwa Mo, yule pale ni Kimambo. Jamaa jina lake limenichanganya kidogo. Charlie ndio la mwisho, au sio? Yes, na huyu hapa ni Nandy. Aibu.
Aibu.
By the way ni ngoma moja kati ya ngoma ambazo pendwa kabisa.
Hii Hii biti
Yenye remix nyingi.